Kwa sasa anajiita mtambo wa mabao. Hii ni kwa sababu amekuwa akifunga karibu kila mechi na licha ya kwamba haimbwi sana kama ilivyo kwa Pacome Zouzoua. Hakuna ubishi, namba zinambeba. Huyu si mwingine Zanzibar Finest ni Mudathir Yahya Abbas. Karibu mwanamichezo mwenzangu, hii ni Voice Kitaa TV, sehemu ambapo unapata updates za michezo pamoja na burudani. Lakini pia asante sana kwa wewe ambaye tayari umesha subscribe na kubonyeza alama ya kengele kuruhusu kupata ujumbe kila ambao tunapokuwa tunauachia hapa ndani. Kama hujafanya hivyo, basi neno ambalo liko chini ya video hii upande wa kulia limeandikwa maandishi mekundu, bonyeza hilo neno na kuruhusu kwa kubonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa zote ambazo tunakuwa tunaziachia humu ndani. Kwa kufanya hivyo, utakuwa tayari umeshajiunga na kuwa mwanafamilia rasmi wa Voice Kitaa TV, sehemu ambapo utakuwa unapata updates hizo zote za kimichezo pamoja na burudani. Kiungo fundi mwenye sifa za kubadilika kila mchezo amekuwa kipenzi cha mashabiki wa Jangwani na amewapa furaha kiasi kikubwa, na hawaimbi kitu na huwaambii kitu kwa sasa, wakiamini kila anapocheza lazima tupie, hasa kwenye uwanja wa nyumbani wa Azam Complex, mpaka wakampachika jina na kumuita King of Chamazi. Huyu ni Mudathir aliyejiunga Yanga kupitia dirisha dogo la msimu uliopita akitokea KMKM ya Zanzibar alipokuwa akifanya mazoezi yake mara tu baada ya kuachana na waajiriwa wake wa zamani Azam FC. Amefichua siri ya mabao yake na kazi yake nzito anayofanya uwanjani, na licha ya kwamba anacheza namba nyingi na anabadilika, amesema atafunga sana kama ataendelea na kupewa nafasi katika kikosi cha Yanga. Kabla ya kujiunga na Yanga, kiungo huyo alikuwa anatajwa na Simba pamoja na Singida Big Stars, lakini wanajangwani hao Young Africans ndio walifanikiwa kunasa saini yake kwa kandarasi ya miaka miwili chini ya aliyekuwa kocha huyo Nasri Nabi aliyepata nafasi na kumwamini na kumpa kama kiungo mkabaji, mshambuliaji, na hata hivyo hakuwa na namba nzuri kwenye kupachika mabao, lakini alifunga mabao mawili tu ndani ya miezi 6 kwenye mechi za ligi kuu Tanzania bara na Yanga kuibuka mabingwa wa NBC Premier League Tanzania bara. Mbali na ubingwa huo, pia Mudathir alivaa medali za kombe la shirikisho la Afrika alipocheza dhidi ya USM Alger fainali ya shirikisho la kombe la shirikisho la Afrika lilipochezwa. Alifanikiwa kuvaa medali hizo la kombe hilo. Lakini kwenye michuano hiyo Mudathir alifunga mabao na lilichaguliwa kuwa bao la hatua ya mabao bora la hatua ya makundi ambalo yeye alifunga bao hilo dhidi ya TP Mazembe ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kwenye ushindi wa mabao 3-1 mchezo uliopigwa Februari 19 kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam. Mudathir aliwashinda wachezaji wengine waliofunga dhidi ya timu za DRC IMN wa USM Alger ambao bao lake alifunga dhidi ya Lupopo Senti, lakini pia Auben Kramo wa ASEC Mimosas ya Ivory Coast kwa bao lake alifunga dhidi ya Diapos Noels na Paul Aqua wa Rivers United kwa bao alifunga dhidi ya DC Motema Pembe. Lakini kwenye ligi Mudathir alifunga mabao mawili pekee. Hii ni kutokana na kuchezeshwa zaidi nafasi ya kiungo mkabaji tofauti na msimu huu ambapo amekuwa akitumikia zaidi ya nafasi tatu tofauti tofauti na zote akifanya vizuri. Amekuwa akitumikia kama namba 10, lakini pia amekuwa akitumikia kama namba 8, lakini pia amekuwa akitumikia kama namba 6 na kote akipangwa huwa anafanya vizuri. Hii ni ndani ya msimu huu. Lakini kiungo huyo hakuwa na namba nzuri mzunguko wa kwanza kutokana na kukosa nafasi kikosi cha kwanza licha ya kuanza kufunga kwenye michezo wa ligi dhidi ya KMC wakiibuka na ushindi wa mabao 5-0. Ndio mwanzo wa 5G kuendelea hapo. Katika mechi 7 za Yanga hivi karibuni za nyuma imeshinda 6 na sare 1, huku Mudathir akifunga mabao 5 na kuisaidia timu yake kushinda mechi hizo 6 na kusare mechi 1. Mechi hizo ni dhidi ya Tabora United, mechi ambayo ilitamatika kwa Yanga kushinda bao 1-0, lakini alifunga mechi hiyo alikuwa ni Aziz Ki. Lakini mechi nyingine ni Kagera Sugar, mechi ambayo ilitoka wote kushindana au kutoshana nguvu na mechi hiyo tamatika 0-0. Lakini Dodoma Jiji, mechi nyingine ambayo pia yenyewe iliisha kwa Yanga kushinda kwa bao 1-0, lakini mfungaji pekee wa goli hilo alikuwa ni Mudathir Yahya Abbas. Dhidi ya Mashujaa, Yanga pia ilishinda mabao 2-1 na wafungaji ni Max Nzengeli na Mudathir Yahya Abbas. Lakini mechi nyingine pia Tanzania Prisons, ambao mechi hiyo yenyewe ilitamatika kwa bao 2-1, wafungaji wakiwa ni Clement Mzize pamoja na Pacome Zouzoua. Wakati dhidi ya KMC mabao 3-0, Yahya Abbas Mudathir aliingia kambani kwa mabao 2 huku moja likifungwa na Pacome Zouzoua, na mechi dhidi ya Namungo wakishinda mabao 3-1, amefunga bao 1 huku mengine yakitiwa kambani pamoja na Festan na Stephane Aziz Ki pamoja na Mzize, na jumla kwenye mechi 17 zilizochezwa na timu yake imefunga mabao 7 akitumika katika dakika 1242. Kiraka huyo chini ya kocha Gamondi ameifungia timu yake bao 1 la kimataifa kwenye mchezo dhidi ya CR Belouizdad, Yanga ikiibuka na ushindi wa mabao 4-0 na kutinga hatua ya robo fainali. Kocha wa timu hiyo Miguel Gamondi amesema Mudathir licha ya kufunga pia ni kiungo ambaye anaweza kukaba na kutengeneza mashambulizi na kufunga, hivyo ni mzuri kucheza namba 6, namba 8, namba 10 na hata pia kucheza namba 7, amesema kocha Gamondi, huku akizidi kuongeza, nafurahishwa na namna anavyocheza na ni mchezaji msikivu mno, ukimwelekeza kitu nini cha kufanya anafanya hivyo hivyo. Swala la kwanza na kuanzia benchi hilo ni jukumu langu mimi kama kocha. Gamondi amesema kuwa akimtumia katika nafasi tofauti tofauti kulingana na mchezo huwa anasaidia kupatia matokeo timu yake, hivyo ni mchezaji muhimu kikosini kwake. Mudathir amesema anafurahishwa kucheza katika nafasi yoyote atakayopangiwa na mwalimu, kikubwa ni kuona anapata nafasi kikosini cha kwanza na kucheza kwa kutoa mchango wake wote. Nikinukuu asema, watu hawafahamu, naomba kuwafahamisha, nafunga sana kwa sababu nakaa nyuma ya mshambuliaji, muda mwingine nacheza kama winga namba 7, hivyo ndiyo siri ya mabao mfululizo, amesema kiungo huyo. Nikiongezea, kocha Gamondi ananipa majukumu yote uwanjani, kukaba, kuchezesha timu na kushambulia kwa kufikisha ndani ya boksi. Nitafunga sana, nimeambiwa nifanye yote sababu ya uwezo wangu wa kucheza nafasi nyingi uwanjani. Mudathir amesema anaendelea kupata nafasi anavyoendelea kupata nafasi kuna muongezea nguvu ya kupambana, huku akiamini ataendelea kufanya juhudi zote ili kumthibitishia kocha Gamondi hajakosea kumpa nafasi katika kikosi cha kwanza. Amesema kwa Yanga ilivyo, mchezaji yoyote akipata nafasi atapambana ili kumfanya mwalimu na kumpa nafasi ya kucheza, kitu ambacho hata yeye akifanya ili kujitengenezea nafasi ya kuaminika kwa mwalimu. Dakika za Mudathir alizocheza kiungo huyo, amecheza dakika 1062 kwenye mechi 15 na mechi 17 zilizochezwa na timu hiyo, huku akihusika kwenye mabao 8 katika Mabao 42 yaliyofungwa na timu hiyo Young Africans. Amefunga mabao 8 dhidi ya KMC Namungo, Dodoma Jiji, Mashujaa na mawili akifunga dhidi ya KMC, huku akitoa asisti kwenye mechi dhidi ya Geita Gold Namungo FC akifunga bao dhidi ya Ihefu FC. Hizo ndizo takwimu za kiungo Mudathir Yahya Abbas Zanzibar Finest, kiungo anayeogopeka zaidi kwenye ligi ya NBC Tanzania Bara. Je, kwa takwimu hizi unamwona wapi Mudathir Yahya Abbas kwenye kiwango bora katika msimu huu? Asante. Hii ni Voice Kitaa, sehemu ambapo unapata update zote za michezo pamoja na burudani. Usisahau kuachia comment yako hapo chini kuhusiana na takwimu hizo za kiungo huyo Zanzibar Finest Mudathir Yahya Abbas. Kwa takwimu hizo, je, anaweza kufika wapi katika msimu huu? Asante.